Ostani kichefuchefu.
Nini wewe?
Nasikia mimi kichefuchefu.
Bwakila,
Anko Stani.
umeona sasa kutega kwako shule mpaka inafikia hatua walimu wako wa darasa wanakuja nyumbani. Ona sasa walimu wako wale wanakuja.
Sasa mimi nitafanyaje anko bwana? Sasa mambo ya kufuatana nyumbani kwenye sheria ya shule na mikataba ya halmashauri manispaa hamna. Kupenda sifa na yule mwalimu Antoni yule na mwenzie mwalimu Hassan. Sifa tu.
Sio kwa sifa, anaenda ndani kwanza, jifiche watu jue, tusikilize wanasemaje.
Nikajifiche.
Nenda kajifiche ndani.
Anko bora ukajifiche wewe.
Kwa nini sasa?
Mwenzani wangu pale umekufa.
Nini?
Nini? Nini? Unajua anakuja kunipa pole.
Bwakila,
Mjomba,
tangu nimesafiri ukifika muda wa kwenda shule we macho yanauma. Kwa nini?
mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya matongo tongo, sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana au
Wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao. Unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
weka kukwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masala kufuatiliana mimi sitaki, kila mtu ana mbinu zake. Mjomba Tani,
Bwakila,
baadaye nikimaliza shule nikuwa mkubwa mkubwa huko, nataka kuja kuwa mfugaji.
wazo zuri sana. Alafu ufugaji una hela sasa
Ufugaji kumbe una hela?
sana.
Halo, kumbe nimewaza wazo zuri sana.
Alafu sasa na jamaa yangu mmoja huyo, yeye amesomea masuala ya ufugaji. Sasa utakapomaliza shule ukitaka kuanza jambo hilo tu, mimi nitakuunganisha naye. Ila sijui wewe ulipanga kufuga ufugaji wa wanyama gani?
Wanyama? Wanyama kivipi?
Wewe si umesema unataka kuja kuwa mfugaji?
Sio wanyama nawe ya.
Kumbe.
Nataka nije kufuga minywele kabomale niwe na mirasta.
Alafu ukishamaliza shule ukakae kwa babako mjinga wewe. Bwakila, uko wapi?
Anko, niko chumbani huku.
Chumbani sehemu gani? Mbona mimi nimekuja nimetafuta kote sijakuona.
Nimekuona, niko kwenye kabati ndani. Vipi umeondoka?
Unajificha nini sasa? Kama we mjanja kweli unajificha nini? Ungekaa hapa nje wakukamate wenzio, wakupige, wakukunyuge, ndio ungeshika adabu yako, ungenyoka mbona?
Wanipige. Kumbe anko wewe background yangu hijui vizuri.
Background gani wewe?
Mimi mwenzio watoto wa Morogoro wananijua vizuri.
Wanakujua ndio ungejificha kwenye kabati?
Mwenzio nishafanya fujo sana. Watu wamenichoka huko, ugomvi nishapigana na watu wakubwa, watoto huko, ndio chanzo cha kuletwa huku nije kuishi na wewe anko ujue. Ngoja nikupe. Umeliona?
Sasa ndio nini hivyo yaani unavyoniambia hivyo?
Umeliona?
Acha kuzingua, toka nje wenzako wakupige huko.
Maugomvi ya nini bwana? Mimi najisomea huku kesho pepa.
Bwakila, wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, wacha tuoge tajanja janja.
We Bwakila,
Genius.
una ujiniazi gani wakati mitihani yako yote umefeli safari hii?
Sasa kwani kufeli nilikofeli ujinga wangu walimu ndio wamenifelisha.
Walimu wamekufelisha nini sasa?
Dula shule hajaja wanamsiba kaenda kuzika babu yake. Sasa mimi wamenipangia mtu kichwani kwenye nayo press vile vile.
Kwa hiyo kumbe wewe unamwigiaga Dula, si ndio?
Mwijie Dula. Dula nakopi kwangu kama ije Dula.
Sasa kama Dula anakopi kwako, kwa nini umefeli?
Dula hayupo kaenda kuzika babu yake kwenye msiba. Nimepangiwa mtu kichwani kopresi. Anko, unajua mi usiku silali vizuri.
Yes, niambie. Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo Mbaya sana.
Ndoto gani?
Mota shule zimefunguliwa. Mjomba, chemsha bongo, chemsha bongo.
Niambie. Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Ngoma, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu.
Bwakila,
Mjomba,
wewe hujaenda shule leo eh?
shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo useme toka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule.
Kwenye mtihani wao walimu swali tuambia shule hamna. Kwenye matokeo yao tutaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingi vya kujiongeza.
Bwakila, mwaka umeshaisha sasa.
Mjomba sana. Happy birthday. Eti happy birthday hivi, happy birthday au happy new year?
Happy New Year bwana.
Oh.
Tumeingia mwaka mwingine.
Sana kabisa.
Ujinga uliokuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu.
2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huo?
Ehe, yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo.
Kwa malengo.
Ehe.
Kwa sasa hivi ukana mimi utaki.
Kwa nini?
Unipeleke kwa malengo huko, mimi sijazoea bana, nakaa hapa hapa.
Ila kuna swali nataka nikuulize.
Mjomba. Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu? Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Bwakila, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua. Afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Yangu. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kuagana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe, tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabiziane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu. Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule na nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
Bwakila, wewe umelala wapi jana?
Anko, nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza tinamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua hapa nitalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani.
Nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yaani hata mimi yaani sijui kwa nini.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimba nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Fili nishakula huko. Baba,
Sema faza. Mimi mbona sijasoma akili naelewa maana ya faza.
haraka haraka,
Haraka haraka haina baraka.
chelewa chelewa.
Utakuta mwana si wako.
Kwa hiyo ukiwa na haraka utakuwa hauna, na ukichelewa
Baraka. Ndio unakuta litoto hapo sola kwako.
jibu sahihi lipi? Tunachanganyikiwa sisi sasa.
Usiwe na haraka afu tembea haraka. Misielewi bwana masala amesali Bwakila. Sijui.
Ndio nilichojibu shule sasa hicho, sijui.
Pumbavu, mwaka huu ukifeli usirudi nyumbani.
Bwakila,
Anko
how was your night?
au dini,
Usiku wako ulikuwaje?
usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa usiku nimelala sasa nitajuaje?